E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yake yote. Narudia. E nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Bwana alibariki.
Basi tufungue vitabu vyetu vya nyimbo, wimbo namba 80. Wimbo namba 20. Mungu wetu, tuimbe. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msamaha penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mchana usiku yule, kimbilio taabuni. Hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Iwa yoyote yeye tu, kimbilio taabuni. Ye mlinzi aliye karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mungu wetu ficho kwetu, kimbilio taabuni. Siku zote uwe boma lililo karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Wangapi wana furaha siku ya leo? Naona baadhi ya marafiki ambao muda mrefu hatujawa pamoja nao. Bila kupoteza muda, tumesubiri kidogo. Dr. Kefa ndiye mhudumu wetu wa leo, na nipende kumtambulisha, punga mkono Daktari Dr. Kefa Omari. Alikuwa mahali fulani kwa ajili ya semina huko, na hivyo amekuwa amechelewa kidogo njiani kwa sababu ya foleni. Hivyo mturuhusu kidogo kwenda mbele zaidi kuliko muda ule ambao tungekuwa nao. Wangapi wanatoa ridhaa hiyo? Wangapi wanasema hapana, haitawezekana, mambo ni mengi, masomo yamebana, kwa kweli tubane tu hapo hapo. Basi Bwana awabariki kwa ridhaa hiyo. Dokta, tunakukaribisha sana. Wangapi wanasema tuko tayari kusikiliza kile ambacho Mungu amemwandaa mtumishi wake kuzungumza nasi? Punga mkono. E, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Akuponya magonjwa yako yote, akusamehe dhambi zako zote. Wakati huu niwakaribishe wote, tusimame na wimbo namba 80. Karibu Harmonic mkituongoza kama praise team katika wimbo huu. Wimbo namba 80, vitabu vidogo.
Tupe moto wa uhai, tuimbe. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
Basi nimkaribishe aliyetuongoza katika fungu kuu atupatie ombi. Tutapiga magoti kwa unyenyekevu mbele za Mungu wetu wa mbinguni.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, sema kwa kutufikia saha somo la Baba wa mbinguni takao sema asante si ni Yesu.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha dokta na tuzidi kumwombea anapozidi kunena. Bwana ni mwema.
Wapendwa katika Kristo na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Na furaha kuwa pamoja nanyi katika jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu anatupenda, na naomba katika wiki hii Mungu akanitumie kwa utukufu wa jina lake, na wagonjwa watapona kimwili, kiroho na kiakili. Mungu ametuweka katika sehemu hii kwa ajili ya utukufu wake. Pokea salamu kwa kutoka Pastor Manyama, tumekuwa na yeye. Nimekuwa na semina katika kanisa la Unga Limited, zaidi ya watu 200 ambao waliweza kufika semina kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8:30. Hatimaye nimeanza kuona wagonjwa wengine wametoka Monduli kwa ajili ya vipimo. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya mafunzo, na nashukuru kwa sababu katika juma hili tutaenda kujifunza mengi. Tutaweza kuwa na muda wa kuniuliza maswali, magonjwa mbalimbali, lakini cha msingi tujue kwamba Mungu anaponya. Katika kitabu kile Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la 3 inasema, tusisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, yeye asameaye dhambi zote na aponyaye magonjwa yote. Kwa hivyo katika wiki hii Mungu anaenda kutenda muujiza wake kwa kututakasa na pia kutuponya magonjwa ambayo yanatusibu. Tujue ya kwamba katika wiki hii ni wiki ya kukaa miguuni pa Yesu na kuweza kujifunza. Mungu wa mbinguni anaweza. Na katika safari yetu najua mnaendelea na mitihani yenu, hakika mmefaulu tayari. Kuwa na imani kwamba Mungu atatenda yote uliyosoma, Mungu ataleta uweze kuyakumbuka na utaandika mtihani wako na itakuwa ni vizuri sana. Mtegemee Mungu siku zote, yeye ndiye anayeweza. Mtangulize Mungu katika masomo yako, mtangulize Mungu katika kazi zako unazofanya, mtangulize Mungu katika mahusiano yako, ili uweze kumpendeza Mungu. Mungu anapokuwepo atakuweza kukuongoza. Na tutaenda kuangalia juu ya afya, lakini tuweze kuangalia kwamba uweze kuwakaribisha marafiki zako ambao mna skuli pamoja nao katika chuo hiki, ni kwamba wakaribisha waweze kupata baraka mnapokuwa mnabarikiwa, tunapobarikiwa pamoja katika maeneo haya. Chanzo cha uponyaji ni Mungu pekee. Mungu ndiye anayeponya magonjwa yote, magonjwa kiakili, magonjwa ya kiroho na magonjwa kimwili. Mungu pekee huyo ndio tutakayemuinua katika kipindi hiki, katika wiki hii. Jua ya kwamba Mungu pekee ndiye anayeponya. Naye Kristo alipokuwa duniani alichukua nyakati nyingi katika uponyaji. Kwa hivyo tujue kwamba Mungu anaponya. Na katika tunaenda kuangalia, nina kitabu kidogo hapa kinazungumzia juu ya uponyaji na vyanzo vya miongozo ya uponyaji. Tunajua kwamba inasema hapa ukisoma Wakorintho wa kwanza 3:16, Mungu mwili yetu ni hekalu takatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Mungu akijua kuwa mwili ndicho kitu cha dhamani zaidi ya vyote alivyokabidhi mwanadamu kutawala, ameweka wazi sababu mojawapo ya kumuumbia mwili na madhara yanayompata mtu anayepuuza kutunza mwili wake vizuri. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio nyinyi. Miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu, na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, na tutakapokuwa tunategemea Mungu pekee tutaweza kuwa vizuri. Tutakapokula na kunywa na katika kutenda yote tufanye kwa utukufu wa Mungu, miili yetu itakaa vizuri, tutakuwa na afya njema kwa kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Makusudi ya mbingu yasiyobadilika ni kuwa mwili wa mwanadamu uwe makazi ya Mungu mwenyewe. Kwa kuwa yeye ni mtakatifu, lazima makao yake yawe matakatifu pia. Na tendo lolote analofanya mwanadamu kuchafua mwili alimfurahishi Muumbaji, kwani ni kinyume cha nia yake ya mwili kuwa mtakatifu. Waraka wa 3 wa Yohana 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya kimwili, kiroho na kiakili. Utakapokuwa unamtegemea Mungu utakuwa na afya njema. Kwa hivyo nawakaribisha kwa njia kipekee tuweze kumtegemea Mungu huyu, maana yeye ndiye anayeleta uponyaji kwa watu wote. Katika safari ya wana wa Israeli walisafiri katika kule the wilderness, walipita katika jangwa wakitoka Misri kuelekea Kanani. Tunapata kwamba walipita katika jangwa, na wakiwa katika jangwa walipata matatizo. Pale kwenye jangwa tunajua kuna kiu. Pale kwenye jangwa tunapata kwamba kuna ukosefu wa chakula, maana ni sehemu kavu. Lakini pale pale kwenye jangwa waliweza kupata matatizo ya kulikuwepo na tatizo la nyoka wakali. Katika pale walipata maumivu. Tunaona pale katika jangwa unaposoma Numbers 21 Hesabu 21 fungu la 6 hadi 9, kama kuna msomaji ataweza kutusomea hapo. Tunaona kulikuwepo na nyoka. Nyoka walikuwa wakali wakauma watu.
Sababu
Hesabu 21 fungu la 6 na hadi 9.
anasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi Musa akawaombea watu.
Musa akawaombea watu.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
ndiyo, ndiyo, ataishi.
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu,
Ndiyo, ndiyo.
alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Asante. Tunaona wana wa Israeli wanaelekea Canaan. Tunaona wamepata majanga pale, wakamnung'unikia Mungu, wakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, basi wakapata matatizo, wakaumwa na nyoka. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo, akamtuma Musa akawawekea nyoka wa shaba. Yeyote atakayetazama tu alipata uponyaji. Unajua kwamba waliweza tu kutazama tu. Kutazama ni it is faith. Just lift up your eyes. Na pia katika sisi wakati wetu tunasafiri kwenda mbinguni, na tunapokuwa tunasafiri kwenda mbinguni kuna changamoto za maisha tunazopitia, lakini tunapopitia changamoto hizi tunamsahau Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni Yesu Kristo alikuja duniani akafa, akafufuka. Na kupitia Kristo huyu ndio tunayepata uzima wa milele. Yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu Kristo utakapomtazama anasema, njooni enyi mlemeo na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu anatuita tuende kwake tuweze kumtazama yeye. Anasema kwamba njooni enyi mlemeo na mizigo mizito. Kama una mzigo wa ugonjwa, kama una mzigo katika unaposoma uwezi, unasoma na unapoteza chochote ambacho umesoma hujashika vizuri, weza kumweleza huyu Yesu, mtazame, mwambie Yesu, mimi ni mwanao kwa uumbaji na ukombozi. Ndiyo, pengine tumetanga mbali na upendo wa Mungu. Tunaporudi kwake, wana wa Israeli walirudi, walipotazama waliwaambia Musa, tumemtenda Mungu dhambi. Tunapomrudia Mungu kumwambia kwamba Baba, tumekutenda dhambi, Yesu yuko tayari kutupokea. Yesu yuko tayari kutuponya majeraha yetu. Yesu yuko tayari kuponya magonjwa yanayotupata. Yesu akachukua muda mwingi alipokuwa duniani, alichukua muda mwingi katika uponyaji. Alihudhuria sehemu mbalimbali, aliwaponya waliokuwa vipofu, aliwaponya waliokuwa na ukoma, aliwaponya waliokuwa na magonjwa ya mapepo. Unaposoma Mathayo sura 4 fungu la 23 na 24, Yesu aliwaponya. Alipotazama makutano aliwahurumia sana. Huyu mkombozi Yesu Kristo ndiye tunaenda kumfunua katika juma hili, kwamba tumtegemee yeye pekee. Yeye ndiye anayeponya, yeye ndiye anayeweza, yeye ndiye anayeponya magonjwa yetu, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni presha, iwe ni saratani, Yesu anaponya. Ninashukuru Mungu nimepata shuhuda leo asubuhi, ambaye alikuwa na saratani ya mapafu anaendelea vizuri. Watu wanabaki wakishangaa kule Nairobi, na mimi sijawahi kumuona, walitamani tuonane naye lakini hatujaonana. Nilimwelekeza, nimempa dawa, nimemwelekeza tumia sharubati ya karoti, tumia sharubati ya karoti apple pamoja na cabbage ya zambarau inaitwa Lombard cabbage, na huyo mgonjwa anaendelea vizuri. Hata mimi mwenyewe nimetoa sadaka ya shukurani ni kule kanisani kwa ajili ya wagonjwa ambao nimewahudumia. Nimesema kwamba huyu mgonjwa ambaye, maana ninaposimama kwa niaba yake najua Mungu atatenda. Nimewahi kuwa sehemu moja, mtoto mmoja miaka 11 hana feeling kuanzia kiuno hadi miguu. Ule mtoto siku moja mwinjilisti anapotoa somo la asubuhi alfajiri saa 11, tulikuwa na TMI miezi mitatu, yani wiki tatu. Siku ya asubuhi ile Roho Mungu, mtumishi wa Mungu aliposema toa sadaka ya shukrani, mimi nikatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya yule mtoto. Nikaambia Mungu, nimetoa hii 10,000, nilitoa 10,000, sijatoa hela nyingi, ni 10,000 tu. Nikamwambia Mungu, naomba nitakapomfanyia massage saa 4 asubuhi napoenda kwao, kuanzia kiuno hadi miguu apate fahamu. Kwa kweli Mungu alijibu maombi yangu. Nilipoenda pale nikaambia wazazi niletee maji ya moto, maji ya baridi, nikatengeneza, nikamfanyia ile sponging, cold 1 minute, hot 3 minutes. Baada ya hapo nikampaka, nikammasaji na mafuta ya mzaituni. Baadaye ananiambia nikiweka taulo ya moto kwenye waya nasikia anasema moto moto moto. Feeling ilikuja. Kitambo ulikuwa unaweka sikii chochote. Mungu anajibu maombi. Mungu anaponya. Na ametupa kila kitu katika uponyaji wetu, ni kwamba tuweze kumtegemea Mungu. Anaponya. Mungu anaponya magonjwa yote. Mungu anaweza. Mtegemee wewe hata ukibaki peke yako. Trust in God. Hii wiki nitawaambia testimonies nyingi ambayo Mungu amenitendea katika maisha yangu. Mungu ameniponya kwa ajili ya kusudi moja, niwasaidie watoto wake waweze kupona.
2011, kama mnakumbuka, kuna meli iliyozama Zanzibar. Nilikuwa ndani nimepakia, naenda Zanzibar kumtibu profesa wangu. Nilipokuwa ndani ya meli, mama mmoja askari akaniambia, dokta, maana mimi nikienda mahali popote najitambulisha, mimi siwezi nyamaza. Ambia mimi ni daktari. Hata nikienda dukani nasema mimi ni daktari. Kwa nini? Unaweza pata mgonjwa pale na umsaidie. Nimewahi kupata mama mmoja na vidonda vya tumbo vikali sana kule Busia boda, anasubiri nabii, ati nabii amesema atamponya. Nikamwambia vidonda vya tumbo haitaki cha nabii, nahitaji sharubati ya karoti na kabeji, utapona. Nikamwambia mama, utakufa, unatapika damu because una peptic ulcers. Yule mama, kuna wengine inabidi sasa wewe utumie na kutengenezea na nakupatia. Nakwambia sitaki hela yako. Nilimtengenezea mama akapona. Usisubirie manabii wengine, waombaji wengine, wahubiri wengine wamedanganya watu na wanakuwa matajiri, wanachukua hela zenu. Mtegemee Mungu pekee. Mungu anaponya. Yule mama nilimwambia hakuna cha nabii hapa. Hapo hapo kama muhindi pekee yake. Muhindi nimeenda pale supermarket. Muhindi ana ndugu yake anaumwa. Muhindi akaniambia, "Doctor, I want you to treat my brother." Ready? Sasa wewe ukatae. Kwa hivyo mtegemee Mungu, anaponya magonjwa yote. Kila kitu tuweke mbele za Mungu. Najua mko katika mitihani. Trust in God. God will show you wonders. Mimi nakumbuka I used to pray. Nikisoma hata profesa kule nikisoma akinifundisha kitu nafanya zaidi. Mpaka siku moja profesa wangu nilimtibu mpaka akaniambia dawa yako ni kiboko sana. Wewe ni student wangu, lakini nilimpa dawa akanyanyuka. Alikuwa hawezi akatembea. Alikuwa vizuri, akapata matatizo kwa sababu ya vita, bomu zile, akawa na shida. Nilimtengenezea dawa moja inaitwa Bonano. Hiyo inaitwa Bonano. Nilimpa kanywa leo, akaanza, alikuwa ananiambia usiku tumekesha. Ananiambia naona malaika wanapanda wakishuka, malaika wanapanda wakishuka. Kesho asubuhi amenipeleka kunipandisha. Yaani ametembea. God does miracles by prayer and trusting in God. Nasemaje? Trust in God. Nimekuja kuwatia moyo, trust in God. Walikuwa wanatazama tu ile serpent wanapona. Tumtazame Kristo katika uponyaji. Katika uponyaji mtegemee Mungu pekee, utapata uponyaji. Mungu anaponya. Na Mungu ukitaka afanye uponyaji, unahitaji uendane pamoja na yeye. Fanya mapenzi yake. Fanya mapenzi ya Mungu, Mungu atakutendea miujiza. Hata katika masomo, hata wakati mwingine unakosa school fees, unakosa chakula. Jiambie kwamba hii ni kwa muda tu, nakosa chakula leo, nitakuja kula na kusaza, nitakuwa na chakula. Najua Mungu ataleta. Sisi tumekunywa uji. Wanakunywa uji once per day. Yaani tunakunywa uji at least tupate chakula usiku. Mimi nilikuwa sinungunuki. My mom wakati mwingine nikitoka, wakati huu hatuna simu. Naambia mom, usiponiona 3 days uwe na amani. Niko shuleni. Hata kama sina school fees nilikuwa naenda shule. Naambia principal sina hela, mama hana hela, mimi nataka kusoma. Ananiandikia cleared. Napewa meal card. Kipindi chetu tulikuwa napewa meal card. Usipokuwa na hiyo upati chakula. Wengine na ile desk yako, locker yako, pewi. But I used to. Nikimaliza siku ya likizo naenda kufanya kazi. Trust in God. I've come to inspire somebody here that trust in God. You can come, pengine umetoka katika familia ambaye hata kijiji wanaona hii, wakiwaona nyinyi hawaoni future.
Kwetu ilikuwa inaonekana hamna. But when God did something, wale wote nilikuja nikawatibu bure. Trust in God. Mungu atakuongoza katika maisha yako. You are the one who is going to bring your family, wazazi wako, tunahitaji guardians, muweze kuheshimika. Trust in God. Danieli walimtegemea Mungu, hawakuweza kula vyakula vile vinono vya yule mfalme. Walikuwa na ile will, walikuwa na passion, walikuwa na jua kumtegemea Mungu. Then God did a miracle. Tutaangalia wimbo huu ni tupe moto wa uhai, tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto.
Neema yako
Haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Amina. Tupe moto uhai uliongoza wazee wa zamani. Ibrahimu baba wa imani alimtegemea Mungu kila jambo, akamtegemea Mungu, akawa tayari kumtoa mwanawe pekee Isaka. Mungu akaona imani ile, akambariki Ibrahimu, akampa baraka, akawa baraka hadi sisi hapa. Tunahitaji tuweze kuwa na imani kama ya Ibrahimu. Tunahitaji tuwe na imani kumtegemea Mungu. Liwe liwalo katika maisha, Mungu pekee. Tumtegemee Mungu. Tutaenda kuangalia katika maisha haya, mtegemee Mungu. Kuwa na imani na Mungu, ataweza yote. Kama kuna mgonjwa, nakumbuka siku moja nikiwa Nairobi nimelala, nilipopata ajali, mke wangu akanipigia simu, kuna dada mmoja alipata ajali Mwanza, amelazwa Bugando. Yule mwalimu akaambia mke wangu, mwambie dokta muombee dota wangu, msichana wangu. Mke wangu akaniambia, najua uko na imani na Mungu amekuwa akisikia maombi yako, muombee huyu, amepata ajali na yuko Bugando. Nikamwambia mke wangu, alikuwa amelazwa kama wiki moja tena hawana hela. Nikamwambia mke wangu, kesho atatoka, ataruhusiwa kutoka hospitalini. I just prayed over the phone and I told God, heal your daughter. Angalia hawana hela. Kuna watu pengine hauna hela. Just Mungu anafanya miujiza. Na yule binti alitolewa, alipasuka kichwa. Nilipotoka Nairobi, tukaenda mimi na watoto pamoja na mke wangu, tukaenda kumtembelea, nikampa zawadi ya peppermint ya kupaka na pia nikampa dawa free. Yule binti amepona leo, yuko vizuri. Yaani nashukuru Mungu, Mungu anatenda. Tumtegemee Mungu siku zote. Let us rise up.
From tomorrow, Mungu akitujalia, tutakuwa tunaanza mapema. I go by the way, nimesomea psychology pia. Ni mshauri, ni mwalimu wa marika, peer educator, ni counselor, ni daktari na ni mwalimu. Kwa hivyo Mungu atatenda. Just have faith. Kama kuna jambo ambalo linakusumbua, mtaweka pia, you should have a box ya maombi, tutakuwa tunaombea. And mambo ya magonjwa, taomba mtaniandikia the first few minutes, nitakuwa naelezea tiba au ugonjwa fulani, na pia nahitaji through your leader niweze kujua what can I talk about, magonjwa ambayo yanasumbua. It's free. I tell you, I'm ready to tell you how you can treat any disease in this world. God has many ways. Kwa hivyo tutafanya hivyo na muwe kuniuliza maswali. I'm ready to answer your questions and God will use me. Kama naomba mwalike, wangapi ni wageni si Waadventista wa Sabato lakini wamekuja kuhudhuria leo? Mikono juu. I want to see. Kuna nani alialika rafiki? Just come with at least one friend. Na nina zawadi ya marafiki. I'll give them. I know God will bless me. I'm going to give them a gift. Kwa hivyo tunashukuru, tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tumekuja mbele zako tena katika masaa ya usiku. Tunasafiri katika ulimwengu huu tukielekea mbinguni. Sisi ni wasafiri. We are sojourners in this world, but our home is in heaven. Mungu mtakatifu, naomba kwa njia kipekee katika safari hii kuna milima na mabonde, kuna changamoto za maisha, kuna magonjwa. Mungu wetu, wana wa Israeli walipokuwa jangwani, ulimweka Musa akaweza kuongoza wana wa Israeli. Na Baba yetu, katika changamoto waliweka nyoka ya shaba ambayo yeyote alikuwa anatazama alikuwa anapata uponyaji. Katika juma hili naomba tuweze kukutazama wewe, Mungu pekee, muumbaji, wewe unayeponya kimwili, kiroho na kiakili na kifamilia. Mungu wetu, wewe ambao unaleta faraja, Mungu wetu unayeponya, wewe unayesamehe. Umesema njoo tusemezane, ingawa dhambi zako nyekundu kama damu, taisafisha iwe nyeupe kama theluji. Umesema Bwana katika neno lako Isaya 1:18, unatuita tuweze kuja kwako. Wewe utatusamehe na wewe utatutakasa na wewe utatuletea uponyaji. Mungu wa mbinguni, wapendwa hawa na wakabidhi mikononi mwako, uweze kuwabariki, uweze kuwaponya. Unajua mahitaji yao. Mungu wa mbinguni, naombea hata katika masomo yao uweze kuwabariki, uweze kuwainua, wasije wakawa na uoga. Bwana, wape ujasiri, ongoze katika safari hii, katika masomo yao na katika safari ya ujanani. Bwana, wakuweke wewe Mungu kwanza kwa kila jambo. Na Baba, umeahidi kwamba utaweza kuwategemeza, utaweza kuwabariki, utaweza kuwainua. Changamoto zozote wanazopitia Bwana, wanapozileta kwako, wewe unasuluhisha. Mungu wa mbinguni, naomba uwabariki. Unapowabariki, uweze kubariki na chuo hiki, uweze kubariki na wanafunzi wenzao, uweze kubariki hata walimu, uweze kuwabariki hata wafanyikazi, uweze kubariki yeyote anayekanyaga katika institution hii. Maana hapa kuna waja wako, maana hapa kuna watumishi wako, maana hapa Bwana unainuliwa. Bwana, tena tulinde, uturejeshe tena kesho kwa ajili ya somo lingine, maana Mungu wetu Unaenda kutuponya na unaenda kutubariki. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele katika Kristo, na kila mmoja tuseme amina. Amen. May God bless us as we continue being a blessing to one another. Amen.